Hello, mambo vipi jamani, wanawake wenzangu. Mwanamke jifunze kupika. Hata kama hauwezi, usikae mbali na jiko. Jiko ndo kila kitu. Sawa eh? Sawa, utafutiwa mfanyakazi, utapewa watu wa kusaidia usafi nini. Hata kama hujui, sio lazima mpaka uende kwenye shule ya mafunzo ya upishi. Hata pia unapokuwa labda uko nyumbani kwako, jifunze kuwa jikoni. Jiko litakufanya nini? Litakuzoea lenyewe, na mwisho wa siku utaweza kupika kila kitu. Mimi sio kama najua, mimi sijui, lakini siwezi kukaa mbali na jiko, lazima nile. Sio lazima mwanaume anayetoka kazini akija huko anakuta yani kila kitu mfanyakazi, dada pika, dada andaa hiki, dada mtengee hiki, dada tandika kitanda. Haiwezekani. Mume wako mpikie kwa mikono yako, hata kama ni vibaya, pika. Kama mwanaume akiona kwamba labda hiki chakula ni kibaya, ana uwezo wa kufanya nini? Kukusaidia au kukuelekeza sehemu ambayo unakosea. Yes, hivyo yani. Kwa hiyo jifunze kupika. Kwa leo naomba tuishie hapa, lakini mwanamke jitahidi sana kupika. Sio lazima upike vinukie mtaa mzima ujue. Kama ndo kwanza unaanza, usikae mbali na jikoni. Unajifanya kila kitu haujui, kila kitu haujui. Utajua kitu gani wewe? Hata kama unakoroga uji wenye nani, hivyo hivyo. Kwa jitahidi sana kuwa karibu na jikoni. Jiko ni la mwanamke na jiko halijawahi kumtupa mwanamke hata siku moja. Yes, ndio hivyo tu. Sister D. Hello, bye bye.